Shout out to my niggas all the way from Bagamoyo, Feta Mbegani. Yeah, he's your son out here, West. Yeah. Tell about the story about that little girl that you never know. She was born from the night alongside the 90 years. Yeah. Alikuwepo Sugu akampandisha, kachukua tuzo akamnawisha, wakaja jamaa wengine wakampaisha, hatumjui nani. Yeah, the little girl that you didn't know. Yeah. Yeah. Hakuna na wasaa wengine balaa, ambao wengine wakataka kumkataa, wazee wengine bado wakamdua kwamba ni hip hop ni music mengine balaa. Huyu ni dem moja ambaye ni mmoja ametulia sana, kwangu mimi ni moja namba moja. Yeah. Walipomkataa tukampandisha, na wengine pia wakainuka kumrusha, ni hip hop na mengine wakamnawisha kwa sifa nyingi wakampandisha. Sasa nimemkujia na kuletea, mbona nimuoneshe kama amekuja ya. Sasa napatia higi swaga kama ni old school mwanana. Huyu mtoto amekalia sana sana, tangu miaka 90 amemdoana. Ona sasa. Yeah. Yeah.
Kuna kitu kinakuzengua ama ndo style yako hiyo?
Yeah. No.
Are you okay?
I'm OG.
Okay.
Just some kind of friction. As I said, I came with the box. You need to open it. Yeah. The little baby girl, he was born. She was born out here in the bongo. Mbona Sugu sasa alimpatia, nako tunako nao akamgawia. Akaja na boom kubab kwenye Tanzania TZ, na sasa tumemletea. Akaja na real out here. Just a freestyle mazee. I didn't come with anything. I just came here to show, to remember about the hip hop. She was born. Mlimsahau sana. Wengine pia wakaanza kubana. Mnamkumbuka Fidi alivyochana mpaka akasema hitaji marafiki. Sasa mnaonaje mkaanza kupia na kuchana? Msisahau hip hop.
Da, bana, haya sawa. Milioni 10 itatoka kweli hapa? Kuna milioni 10 humu? Mmesema? Hii freestyle kweli milioni 10 inaingia? Mkubwa, kuna 10 humu, 10 inaingia humu.
Usijali, just a little box.
Da. Mnyamwezi hivi. And you know, haya ni mashindano.
Sure.
I don't know about the Okay.
It's arrogance. Yeah.
Nassoro.
Yeah, sure.
Hata mimi kidogo nilisema ngoja nielewe hii style, labda it's a new thing, unajua labda ni kitu kipya. Lakini hip hop is about sisi lazima tupate message yako, lazima utuonyeshe from body language, from everything. Smile yako ni nzuri, una jipresent ki hip hop, lakini sometimes message inabidi nikae nikisikilize kwa sababu ya mic technique yako. Sometimes unaiweka mbali, kuna muda labda maneno ulikuwa una yafanya, kwa hiyo pale nilikuwa sielewi labda ni style au ni nini ulikuwa unataka kutuambia. Kidogo hicho ndo naweza nikasema ukifanyie kazi, kwa sababu maneno kwenye hip hop is everything.
Sure.
Yeah.
Nassoro, imagine wewe ndo unafungua show. Yaani wewe ndo wa kwanza. Bado tuko na energies kama majaji, bado wako na energy kama audience. Kwa hiyo yani ile concentration ilikuwa, yani tumekupa ile attention ya 100%. Na and what you give sisi umetu let down, umetuangusha kiukweli kabisa.
Sure.
Tulikuwa tumekupa yani ile concentration ya 100%, lakini ni kama ulikuwa una joke.